Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia wakati huu, nasikia kunyenyekea sana ukiwa mbele yenu, kwa sababu najua ni mkono wa Bwana, sio mema, sio bidii. Hakuna kitu naweza simama niseme ati nimefanya. Najua tu ni neema. Kukirimiwa neema hii, nasikia tu kunyenyekea. Asanti kwa uongozi wa kanisa na hata kanisa hili letu kwa kutupa nafasi hii ya kusikia neno la Bwana. Tubarikiwe sote tunapoendelea. Amen. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Haleluya! Nafurahia Mungu wakati huu. Hakika kila asubuhi, kila siku, kila dakika ukiona unatamani kujua zaidi, si ndio? Na unatamani kuelewa mambo ya Mungu zaidi, mambo ya maisha yako zaidi. Na ni vizuri kuelewa. Ni vizuri kutamani kujua zaidi hata kwa haraka, lakini ni vizuri pia kunyenyekea na kutulia. Yaani wakati mwingine tu unatulia tu kwa Mungu usikie sauti yake. Na unaposikia sauti ya Mungu ni vizuri kutii. Amen. So, Mungu anataka tukue. We are destined, predestined for another level. Sisi ndio tumechaguliwa katika hali ilivyo. Si tumesema Mungu wetu habadilishwi na mtu ama hali ama nyakati, anabaki kuwa Mungu wakati wote. Na wakati ule, hata wakati ule una huzuni, wakati ule unasikia uchungu wa moyo, uchungu wa mwili, Mungu anabaki kuwa Mungu na anahitaji mazao kutoka kwako. Angali anakuhitaji umzalie matunda. Amen. Na ndiposa tukasema ujumbe wetu tunarudi kwenye malango. Amen. Turudi kwenye malango. Wakati mwingine Mungu hutumia tu njia zake. Kuna ile asili, the nature, ambayo unafunuliwa jambo, unafunuliwa mambo katika maisha na unasema hakika huu si mkono wa mwanadamu, huu si Esther, hapana, ni Mungu in his own way. So leo tunapotazamia kitabu hicho ambacho tumesoma cha Samueli wa pili, nikaona ni vizuri tuunganishe huo mstari wa 33 ili tuunganishe tukuje hivi tuone kiini ama chanzo cha hii malango. Bwana asifiwe. Tukakumbushwa ni wakati ule Daudi akiwa mfalme, akawa mwanawe Absalomu alikuwa anataka kumuondoa kwenye kiti na yeye akalie. Sawa, kukawa na mafurugano ya muda mrefu, kukawa na vita vikali, na ikafika wakati wale majeshi ambao walikuwa wametengwa na Daudi, vikundi vitatu. Sasa mmoja wao akiwa Joab, naitwa na Kiswahili Yoabu, akamwambia Daudi, sasa hautaenda na sisi. Ilifika wakati Daudi alikuwa anataka kwenda na hawa, na saa hiyo wanaenda kupigana vita pamoja na, yani the enemies, adui zao, kijana wake Absalom hapo hapo ndani. Sasa Yoabu with the wisdom of God akamwambia, wewe tulia kwa nyumba, sisi ndio tunaenda kwa vita. Wakatafuta soldiers, askari ambao wana nguvu zaidi, wana ujuzi zaidi. Sasa wakaenda vikundi vitatu, wakaenda kupigana. Na wakati ule Daudi akakubali kukaa kwenye chumba. Alikuwa anakaa kwenye chumba cha juu. Na walipoenda sasa Thika Forest, hata huyo Absalom ndio wawe alikutwa amehang, alikuwa na nywele ndefu. Sasa katika kukimbia na ile farasi yake akahang kwa miti, na ndiposa sasa kukawa na huyu akamuua, akammaliza. Sasa wakati ule vita vilikuwa vikali kama wakati huu. Si vita ni vikali? Vita ni vikali. Kuna ile kukimbia milimani, mabondeni, kuna uchungu, hata furaha ni kidogo sana. Vita vimekuwa vikali, lakini wakawa wamepata ushindi. Wale wa upande wa Daudi wakapata ushindi. Na sasa hapa tumesoma kuna ule mjumbe alikimbia, wajumbe walikuwa wawili. Mjumbe wa kwanza akasema, hakumaliza story kuwa Absalom ameuawa. Ule mwingine wa pili akakuja akammalizia story, akamwambia unajua nini, Mungu ametupea ushindi leo. Naye Daudi mfalme aliposikia hivyo akawa na machungu mengi sana, kwa sababu walipokuwa wakitoka alikuwa amewaambia msimuue kijana wangu, spare my son. Alisema hivyo mara mbili wakienda, lakini kulikuwa na uwezekano kuwa Absalom, kwa sababu alikuwa ndani ya kile kikundi, pia angeuawa, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa mfalme, hapo tumeanzia, naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia. Na katika kwenda kwake alisema hivi, mwanangu Absalom, e mwanangu, mwanangu Absalom, laiti ningalikufa badala yako, mwanangu Absalom. Mnasikia hiyo maneno ni ya uchungu. Mfalme alikuwa amefika tu pale akasema ati laiti ningekufa. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa anampenda mwanawe sana. Ingawaje alikuwa anamkimbisha, lakini bado alikuwa anampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akawa na kilio, akawa na majozi kwa sababu ya kijana wake, mwanawe kuuawa. Kama vile hata sisi tunakuwa na uchungu. Wakati mwingi karibu kila mmoja wetu amepitia uchungu wa kuachwa. Uchungu wa kuachwa. Unaona kana kwamba haitaisha wakati ile imefanyika. Unaona kana kwamba utaishi na hiyo machozi na hiyo uchungu na hutaki mambo mengine, umekufa moyo. Unaona sasa nimefika mwisho. Lakini Yoabu akaenda kumkemea. Hakumkemea kwa sababu anaomboleza kijana yake. Alimkemea kwa vile matendo yake na maneno yake yametokea. Tumesomewa vizuri sana. Heri ningekufa badala yako Absalom. Tena akaondoka pahali alikuwa ako, akaenda chumba cha juu, akaondokea watu ambao wamempigania, wamepigana na adui zake, ameokoa maisha yake, wameokoa maisha yake, maisha ya wake zake, masuria wake. Lakini sasa that tendo likabadilika kuwa ni majonzi kwa kila mtu, wale walioshinda vita na sasa hawa tena wote sasa wakawa na kilio. Bwana asifiwe. Sasa tunaangazia pale malangoni. Kwa nini Yoabu akamkemea? Unahitaji na mimi nahitaji rafiki ambaye katika ukweli, unajua ukweli huuma, katika ule uchungu, katika hiyo madhara umeenda ama hasara umeenda, atakwambia ukweli na atasimama na ukweli, no matter the pain. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Yoabu alifanya. Sisi zote tuko na ages, yani tuko katika maisha yetu, kuna mambo yanataka kulainishwa, na mwenye atalainisha hatutaona Mungu amekuja hapa na malaika, ni mwenzako, rafiki ambaye anajua hapa kuna shida, unless nimwambie ataishi na hii shida. Bwana asifiwe. Amen. Huyo mtu ndio tunauliza ako wapi, kwa sababu Mungu anajua kila mtu anayopitia, anakuona ndani na nje. Hata wakati huu Kwa Daudi. Sijui wako ni nani? Kwa sababu Bwana anataka tusimame wakati wa celebration na wakati wa struggle. He is a God of in season and out of season. Amen. Unajua wakati mwingi kukiwa na baridi tunaondokea majukumu hata ya kanisa. Kukinyesha nakuta watu ni wawili, lakini he needs us all the seasons. Amen. Bwana asifiwe. Siku hiyo victory was turned to mourning. Ikawa kulikuwa na ushindi wa kuua wale adui, lakini mambo yamebadilika. Tuko hapa kukumbushana mambo yamebadilika na yatabadilika. Nothing remain the same again. Sijui kama unakubaliana na mimi, kwa sababu wakati mwingine ni wa maombolezi, wakati mwingine ni wa kilio na hata hatia nyingi. Lakini thank people. Washukuru mtu kama Yoabu. Shukuru neno la Mungu leo. Shukuru Mungu wako leo. Uko hai. Na Bwana anataka turudi kwenye malango. Biblia inasema katika Samuel, 2 Samuel 19, tumesomewa verse 5. Basi Yoabu akaingia nyumbani mwa mfalme akasema, wewe leo umetufedhehesha nyuso za watumishi wako wote waliokuokoa leo roho yako na roho zao za wanao na binti zako na roho za wake zako na roho za masuria wako. Yaani Yoabu akaface mfalme. Mfalme yule alikuwa na uwezo wa kusema, unajua naomboleza, vile umeniambia leo hauko kazi tena. Alikuwa na uwezo wa kila kitu. Lakini Daudi akamsikiliza Yoabu, akawa na wakati wa kusikia. Sijui kama leo uko na wakati wa kusikia, hata kama umesikia mambo mengi ambayo imekutoa katika wema wa Bwana. Kama mfalme Daudi alisikia, leo Roho wa Mungu tu anakuambia, ananiambia ni wakati wa kusikiza. Yamesemwa mengi yako mabaya, labda unakujaga kanisani unasema sioni kana kwamba wananitambua, lakini kuna majadiliano hapa. Amen. Tunahitaji huyo rafiki mwaminifu ambaye hafichilii ukweli, ambaye unajua wakati mwingine ukweli hufunikwa nayo uongo ama fitina zinapaa kila pahali, lakini tumefunika nini? Ukweli. Tunahitaji huyo rafiki ambaye atachipua ukweli. Bwana asifiwe. Na tuko na yeye leo kwa sababu tuko na neno la Mungu na Roho wa Mungu yuko hapa na anaenda kutenda maajabu. Semeni haleluya. Yoabu akawa na makabiliano na mfalme, sio mtu wa kawaida. Akawa na makabiliano na mfalme na akafungua ile majadiliano. Akafungua ile majadiliano yeye na mfalme. Yes, kume happen vile kume happen. Jana, miezi iliyoisha, miaka iliyoisha, tumefanya hivi na hivi na kuli happen, kuli happen. That is the past. Lakini sasa tuwe na majadiliano. Akafungua majadiliano kwa sababu ya uhusiano, kwa sababu watu wale walipoua adui zao na wamekuja wamekuta mfalme ako chumba cha juu anaomboleza akisema heri yeye angekufa. Walikufa moyo, wakarudi chini, wakarudi kwa manyumba zao. Sasa Yoabu akasimama akaenda kwa mfalme. Sasa hapo ndio tuko. Akamwambia ni kwa sababu ya nini? Uhusiano. Leo naweza kuwa ninakukwasa, unasikia kana kwamba tu utanimaliza, lakini jua kuna uhusiano wa kesho. Bwana asifiwe. Naweza kuwa sikuhudhuria pahali nitaka nikue, saa ile ulikuwa wa uchungu, Mungu tu akaondoa watu marafiki zako, akawaondoa kwa uso wako ili muone yeye leo. Bwana asifiwe. Katika ile hali, katika ile malengo ya kawaida ya kuhitaji mmoja na mwingine, Yoabu akamwambia, akakubali kumwambia katika uchungu wake, katika majonzi ya kupoteza mwanawe, kwa sababu ya Mbarikiwa Mungu, hutakiwi kupitia katika hii majaribu. Ni kwa sababu kuna wakati Mungu anataka upitie hehe Ngai endaga ũgere werũ-inĩ waku wĩ wika ili akujenge tena na akusimamishe tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jihadhari, mtu anakwambia anakupiga tu, unaona kama ni rafiki kwa mabega, anakwambia you are not supposed to pass here to do this, to do this. Bwana atusaidie. Haleluya. Katika malango kukawa na majadiliano katika malango, in the gate. Tunarudi kwa malango leo. Amen. Katika malango kukawa kuna kutengeneza mazingira, the environment. The environment is made at the gate. Kwa sababu ile mazingira ilikuwa hapo ilikuwa ya wasiwasi, hofu, nini. Lakini Daudi alipokubali sasa kurudi pale, kukawa kuna kutengeneza mazingira hayo. Watu wakaanza kurudi waliposikia ameongeleshwa na atarudi na ataongea. Amen. Katika malango ndio tunajua jambo la kufanya na lile hatutakiwi kufanya. Sasa tuko kwa mlango, sijui kama uko kwa mlango ya nyumba ama ya gate, ila mlango tu uko. Unapokuwa na adui na wewe uko ndani ya nyumba, na ndani ya nyumba ni ndani ya wokovu, si ndio? Sasa pale nje kuna enemies, wewe umejifungia ndani, unajizunguka na damu ya Yesu, Roho, moto wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe uko ndani, lakini nje kuna adui. Inategemea sasa wewe, kwa sababu utafungulia kile unachotaka. Amen. Adui anaweza kuwa kwanza kwa mageti. Kuna watu, nimeenda nyumba nyingi, naona unaweka hata tushimo pale, kabla ufungue gate unachungulia nani yako, si ndio? Huwa tunafanya, ukiona ni mtu unajua ama una wasiwasi na yeye unamfungulia, lakini ukiona yani huyo mtu hana value yako ama humjui na una wasiwasi na yeye, unamuongelesha kwa mashimo, ulikuwa unataka nini? Bwana asifiwe. Tuko kwa malango. Nataka kusema hivi, unafungulia kile unataka, unatenda kile unataka, unachagua ule unataka ukiwa kwenye malango. Amen. Kwa sababu ukifungulia adui pale kwa mlango, ataingia na atakuumiza, na ilikuwa uchaguzi wako. Bwana asifiwe. Ni kwenye malango pahali tunaanza negotiation, kujadiliana, kuelewana. Ni kwenye malango Daudi akajua kuwa hapa ndio nitajua nguvu zangu zimefika wapi, hapa ndio nitajua udhaifu wangu, hapa ndio nitajua nafasi zangu na hofu zangu ziko wapi. Na ndiposa akakubali, alisikia, akamsikiliza Yoabu. You can learn from anybody, no matter the age, no matter where he or she is. Lakini Bwana ametenga watu wale wakuje wakunenee. Ametenga neno la Mungu, ametenga watumishi wa Mungu wakunenee, ili usifungulie adui. Urudi kwenye malango usuluhishe. Bwana asifiwe. Amen. In the gate is where you generate options. Unachagua. Na ndiposa tukaona katika Samueli wa pili mlango wa 19 mstari wa 8 tukasomewa hivi: ndipo mfalme akaondoka akaketi langoni, nao wote wakaambiwa ya kwamba angalieni, mfalme ameketi langoni. Watu wote wakaenda huko mbele ya mfalme. Basi Israeli wote walikuwa wameketi kila mtu hemani mwake. Si mambo yameanza kuwa mazuri? Daudi aliponyenyekea na kusikia na akaenda kukutana na watu wake. Amen. Usisahau anaomboleza bado. Usisahau hapa kuna watu bado wanaomboleza. Lakini Roho wa Mungu anaitana bado. Rudi kwenye malango. Amen. Kwa sababu hapo kuna kujitolea. Daudi angeamua kukaa wiki mzima bila kuongelesha mtu na ale na anywe. Si ni mfalme? Lakini wewe sasa ndio tunaongea kuhusu sisi. Kuna kujitolea. Number 1.
In the gate, kwa mlango ndio unapata furaha na amani. Amen. Kwa sababu umesikia ni kujichagulia. Nimekuja tu kusema tuchague furaha kwenye malango. Choose joy. Amen. Sio kujua tu kuna furaha, sio kujua tu kuna amani. Kuna tofauti ya kujua na kutenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu naweza kuwa najua Biblia sana na many verses, but no, I'm not acting upon it. I'm not applying it in my life. Haitakuwa ya kunisaidia. Amen. Kwenye malango kuna kutofautisha mawazo na mtu. Labda sasa nimerudi kwenye malango, nimenyenyekea, nikajua nataka uhusiano mwema wa kesho, hata kama leo tumekosana. Ninaenda kutofautisha kwenye malango. Hakuwa na mawazo mazuri, lakini huyu mtu ni wa Mungu na atabaki kuwa Mungu na Mungu anamjenga. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Ni kwenye malango. Kwenye malango ni pahali marafiki wawili wanakuwa na maoni tofauti. Wanakuwa na maoni tofauti na wanasaidiana. Vile tulisema iron sharpens iron. Kwa sababu kuna ages za maisha yetu tunatakiwa kushapeniwa na mtu ambaye ako around you. Kwa sababu mtu hawezi toka ng'ambo akuje aseme wewe unaongeaga vibaya, wewe unatenda vibaya. Ni yule anakujua. Bwana asifiwe. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Hiyo ni Proverbs 27 verse 17. Mwenye kupenda amani, mwenye kutarajia amani, ananyenyekea. Daudi alipenda amani, alipenda watu wake. Hata kama kifo kimetokea, hata kama enyewe ni mwakwaswa, nimekwaswa kabisa na hiyo district, nimekwaswa, lakini bado kuna uhusiano wa kesho. So mtu ambaye anapenda amani anatarajia uwezekano, anatarajia uwezekano. Nisipolainisha leo, kesho yangu haitakuwa mzuri, kwa sababu wakati mwingine mawazo inaendelea kujengeka juu ya mtu. Kama ni mawazo mabaya, inaendelea kuwa mbaya zaidi. So deal with the problem before they deteriorate. Bwana asifiwe. In the gate where you take immediate stand. Katika malango si tumesema ni pahali unachagua, na sasa unafanya uamuzi wako, unasimama na msimamo wako. Ni yule tu anafurahia kunyenyekea na kusema nitarudi bado, nisuluhishe haya kwa sababu umenipa nafasi ile. Where you take long term concern, hiyo ni kusema hamu ya mahitaji. Ni vizuri kurudi kwenye malango na kujua mahitaji ya watu wako. Bwana amekupea hiyo familia na ni jukumu lako kujua mahitaji yao. Tutajua wapi? Tukirudi kwenye malango. Bwana amekupa huyo mume, huyo mke. It is your opportunity, it is your responsibility to maintain. Amen. Bwana amekupa hiyo kazi, hiyo biashara, amekupa kama zawadi, amekuazima tu hivyo kwa sababu ya kukupenda. Sasa na wewe kuna jukumu la kuimaintain. Fight the battle at the gate. Turudi kwa malango. Pahali tutajua njia. Tumekosea njia sana, hata tujui sasa mlango iko wapi, lakini Roho wa Mungu sasa anakumulika, ananimulika, ananiambia nyenyekea, rudi kwa malango kama vile Daudi alifanya. Na tunaporudi kwa malango, tutajua jinsi ya kusuluhisha. Mambo yataletwa kwa mwanga. Utashughulikia mambo yote pale, utachagua mambo yote pale. Nataka tushike hiyo pale tu kwenye malango. Mwandishi wa Zaburi akasema katika Zaburi 24, Psalms 24 verse 9 and 10. Zaburi 24 mstari wa 9 na wa 10 inasema hivi: Haleluya! Tumepewa wakati mwema to turn the devil back at the gate. Yale yote umeona ni maovu ya chukizo kwa Bwana, uko na nafasi leo, na ndiposa Bwana amekuweka hai, Bwana ameniweka hai. Kuna jambo unatakiwa ufanye ya kurudi kwenye malango sasa, na uangalie nafasi yako, na uangalie na uweze sasa kugojea yale mazuri. Bwana asifiwe. Time to turn depression at the gate. Si tumesema kuna chagua. Kuna watu wamejiweka mizigo, eh? Umejiweka tu mizigo, umefanya mambo madogo yakuwe makubwa, na sasa umeyabeba, unakatalia tu pale juu kwa ego yako. Lakini Roho wa Mungu anasema sasa shuka, unyenyekee, urudi kwenye malango na atakusahihisha. Amen. Ni wakati wa kurudisha sasa ile uchungu, ule upweke, ile nafasi ya kusameheana ni kwenye malango. Bwana asifiwe. It's time we have been given the time and the opportunity to turn the resentment, all the rage, the bitterness at the gate. Na tuwe na uhusiano mwema. Tutakuwa na uhusiano mwema na sisi wenyewe tunapokubali kunyenyekea na kurudi kwenye malango. Tutakuwa na uhusiano mwema na wenzetu ambao Bwana ametupa. Huyo mmekaa na yeye, Mungu amekuwazima bure kwa utukufu wake na kwa baraka zako. Amen. Na utakuwa na uhusiano mwema na Mungu aliyekuumba. Yeyote yule anakubali kunyenyekea na kusema enough is enough. I'm going back to the gate. Bwana asifiwe. Time to turn the shame at the gate. Ile aibu umekuwa ukisikia, nilitendewa, nilionekana, nilifanyiwa, kulisemekana. Sasa kuna nafasi ya kuifungia nje, isiingie ndani. Bwana asifiwe. Ya kuifukuza tu nje. Haleluya. Biblia inasema katika Second Chronicles 7, Second Chronicles chapter 7 verse 14. Tumekuwa tukisema na tumekuwa hata tukiikariri, lakini tulisema kuna utofauti wa kujua na kutenda. Inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata uso na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Hapo kuna mambo manne. Bwana asifiwe. Kunyenyekea na kuomba. Tunaanza kwanza na kunyenyekea ndio tuombe, sio vice versa. Amen. Kutafuta uso wa Bwana na kuacha njia mbaya. Hiyo ni ile uamuzi wa kusema I'm going back now to the gate to have resolution again, kusimama tena, kurudi tena nafasi yangu, kutafuta amani na kutafuta kujengeka kwa imani sio kazi rahisi. Inahitaji wewe kusimama imara, na ni wewe umechaguliwa kwa nafasi ile. So ni kufuata zile njia za haki na kusema sitaki kurusharushwa kila pahali, waves zinakuja, being swayed everywhere by the way. Na tukaona kuwa tukiwa kwenye malango tutaweza kusimama imara, hatutavutwa na mambo unasikia huku, unasikia huku, yanakuvuta, yanakuangusha. Utakuwa na msimamo pale kwenye lango. Daudi ametupea mfano mwema wa kiwango kingine, si ndio? Amen. Kwa sababu Mungu anatuita kwenye lango kama vile Daudi aliitwa na Yoabu. Rudi pale ukaongea na watu wako, kwa sababu hatukutarajia ushindi tuliokuwa nao uwe maombolezi, uwe kilio. Bwana asifiwe. The gate of change. Tunaitwa kwenye malango ya kubadilika. Tubadilike, tubadilishe mawazo yetu, tucenjie nginya muonekere wa maundu uria tukoretwo tukiona.
Tutabadilishwa pale kwenye lango. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kubadilisha hata ndoa zetu na familia zetu. Tuko na nafasi hii, si ya bure. It's not in vain to come in the house of the Lord na kusikia neno lake na kuwa hai, na ni wengi wameenda, kwa sababu Bwana anakupenda na anahitaji hiyo change kwa wale ambao watasema nimenyenyekea. Reputation and future relationship. Tunataka kuonekana wazuri katika macho ya Bwana na kuwa na uhusiano mwema. Tukubali kurudi kwenye lango. Kwenye lango tukasema ni pahali unatofautisha mtu na shida ama na matatizo ama na tunaitanaga huyu mtu ni sumbua. Kuna tofauti ya sumbua na mtu, kwa sababu kila kinamsumbua ni tofauti na yeye. So tukikubali sasa kunyenyekea, Mungu atatufunulia hapa, yes, kuna makosa na hii makosa tutadili nayo hivi, na huyu mtu tunamhitaji katika huduma ya Bwana, katika ashari, katika kufanya kazi ya Bwana, tunahitaji huyo kwa sababu amependwa na Mungu na ndiposa ako hai vile uko hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ni wakati wa kuchagua. Ninapoendelea kumaliza, tuna tofauti ya kuwa nyumbani mwa Bwana tumesema, na kuwa mbali. Sasa huyu anakuja kama ni adui, ni kukuja anakuja kwako. Na sasa hapa kuna mlango. Sasa wewe uko ndani, mimi na wewe tuko ndani, ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya wokovu. Tumelindwa na kufunikwa na damu ya Yesu. Tuko na Roho wa Mungu. Tuko ndani, ndani, ndani. Amen. Hatuko nje. Na mwenye ako nje kungali na wakati na nafasi ya kumuita aingie ndani. Ili sasa tuwe tukienda sasa kwa malango tukinyenyekea tunasema niki nguhingũrĩra na niki itakũhingũrĩra. Bwana asifiwe. No ngũhingũrĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa na no itakũhingũrĩra. Ũrĩa itakũhingũrĩra akorwo nĩ thũ ngahinga. Bwana asifiwe. Someone said, ukitaka ku study about the devil, you know more about the devil. Si ndio? Ukichukua vitabu uanze kusoma kwa internet mambo ya shetani, usitajua mambo ya shetani. Na ukifungua kitabu yako uanze kusoma mambo ya Mungu, si utajua mambo ya Mungu. So when you are there in, there is a call today ya kukuita kwenye malango kila wakati, kwa sababu lazima utasikia kong kong kong. Somebody is knocking. Ni nani? Nĩngũmũhingũrĩra kana ndikũmũhingũrĩra? Bwana asifiwe. Na ndiposa tukasoma katika Yohana, kabla tufike Yohana tukasoma Zaburi Psalms 100 verse 4. Hiyo hatukusoma, niko nayo hapa. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, kumshukuru, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, kumshukuru, lihimidini jina lake. Tuseme hivi, church, let us confess. Na tuseme hivyo, useme hivyo tu kwa moyo wako. Wacha adui ajue uko hai na you are back now to the gate. Bwana asifiwe. I am going to take the stand at the gate. I'm not perfect, but I am back. I do not know about my tomorrow, but I know who holds my future. I'm willing to stand. Wacha adui ajue. I am back in my position. Amen. I am back in progress. Si yuko hapa tu kusimama hivi. Mungu anatembea na wenye wanatembea, wenye wanakuwa to another level. You are called to another level now. You just will to go to the gate and say, here I am, Lord. Bwana asifiwe. Ingawa we are broken, we are hurted, we can become better. It's a matter of a will. You are being invited in a place of power, a place of anointing, where you take your position like David. Daudi akasema, hata kama nina uchungu, nitafanya tu yale nilitarajiwa kufanya.
Ni wangapi tumetarajiwa kufanya jambo fulani, bado hatujakubali, tunakatalia pale juu tu, na neno lililopita na mawazo yaliyopita, maneno yalisemwa. Leo kuna mwito, unaitwa pahali pa majukumu yako, in the gate. Unaitwa pahali pa nguvu, pahali pa maono. Tumekuwa tukiona hapa tu, but there is a bigger vision ambayo imewekwa ndani yako. Sasa unapokubali tu kunyenyekea na kusema it's for me, I'm going back to the gate. Hallelujah. Yohana 10 mstari wa 9 ilikuwa neno la mwongozo. Kuna mwito hapa, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. You will never lack in the house of the Lord. Hautakosa, utapata malisho. It's not in vain to come in the house of the Lord. Kila Jumapili, Jumatano, Alhamisi, ushirika. Kuuliza mlango uko wapi? Nataka tu kurudi kwa malango, nionyeshwe njia, nichague, nijengeke kwa imani. Amen. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Barikiwe sana.
Asante sana Mhubiri.